Haya bwana, tayari tumeianza wiki mpya. Habari za weekend, weekend yako ilikuishaje? Najua weekend itakuwa iliisha vizuri sana kwa wapenzi pamoja na mashabiki wa klabu ya soka Young Africans, lakini weekend ni mbaya zaidi kwa mashabiki wa Simba Sports Club baada ya timu hiyo kuweza kuondolewa katika hatua ya awali kabisa kwenye michuano ya kimataifa, naizungumzia CAF Champions League. Kwa hiyo hongera na pongezi kwa kikosi cha Young Africans ambacho tayari kimesharejea hapa nchini Tanzania kutokea pale nchini Botswana. Ndo wawakilishi pekee kwenye michuano hii ambao wamesalia pamoja na Azam Football Club ambao wapo kwenye kombe la shirikisho, lakini Young Africans bado wanaenda katika hatua ya raundi ya kwanza kwenye michuano hii ya CAF Champions League na wanakutana na Zesco United kutokea pale nchini Zambia. Karibu sana, jiunge na mimi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kupata taarifa zetu kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha. Hii ni sauti ya Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Jumatatu tulivu kabisa, tunaianza wiki nyingine mpya kabisa na taarifa ambazo ni exclusive kabisa zinaanza kukufikia kuanzia wakati huu. Kikosi cha Young Africans tayari kimerejea hapa nchini Tanzania, wametokea pale Botswana ambako walicheza mchezo wa kimataifa wa hatua ya awali na wakafanikiwa kuweza kuitoa Township Rollers kwenye hatua hiyo, na wanaenda sasa katika hatua ya raundi ya kwanza ambapo wanaenda kucheza na Zesco United ya pale nchini Zambia ambayo yenyewe imefanikiwa kuitoa Green Mambas. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, Voice Kitaa TV inakukutanisha moja kwa moja na mwenyekiti wa klabu ya soka Young Africans, namzungumzia Mshindo Msolla ambaye anazungumza, na hii ni baada ya ile furaha ambayo anayo wakati wa mapokezi ya timu hiyo ilivyowasili hapa nchini Tanzania usiku wa kuamkia leo, shangwe ambazo zilikuwa zinapatikana katika uwanja wa ndege wa kimataifa, nazungumzia hapo kwa Nyerere. Sasa Mshindo Msolla anazungumzia kuelekea kwenye mchezo huo, lakini pia maandalizi na wamejipangaje kwenye mchezo huo, na tunaendelea kufuatilia pia, watakuja tukufahamishe zaidi kuhusiana na kocha mkuu Mwinyi Zahera. Msolla huyo hapa, msikilize halafu utaelewa kile ambacho anakizungumza.
Lakini kuwa na uwiano magoli 5-0 tayari huo ni ujumbe kwetu, na imani kwamba tukifanya maandalizi ya kutosha na benchi la ufundi wakifanyia kazi makosa ambayo anayaona na wachezaji wenyewe wakiwa wameamua, tunaweza tukapita.
Uwepo wa Lwandamina.
Sio hasara kwa sababu timu imebadilika. Nadhani atamkuta pale Mgayonda labda watu wawili aliofundisha, kwa hiyo ni timu mpya. Kwa hiyo atakuwa na wakati mgumu, kwa sababu hata kama Msoka aliyetoka juzi, ambaye toka juzi kwenye klabu, atakuta sura nyingine ambazo yeye hazijui. Kwa bado na wenyewe wana wakati mgumu kupambana sisi. Sisi we always aiming high. Kila mara tunaangalia mambo masuala ya mbali na tuna imani kwamba tutafika. Kwa bahati mbaya kama itatokea tumepoteza kwenye hii klabu bingwa Afrika, tutaangukia kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo bado vijana wana nafasi na bado kama wanaanza wana nafasi ya kucheza kimataifa kwa mechi 3-4 zijazo.
Haya bana, Young Africans wenyewe wanasema sasa hivi kwao ni raha tu, halafu hashtag sasa hivi wanasema kwamba wa kimataifa original wamerudi, yani Young Africa wamerejea kwenye michuano ya kimataifa. Huyo ni mwenyekiti wa klabu ya soka Young Africans, namzungumzia Dr. Mshindo Msolla ambaye amezungumza kuhusiana na gemu ambayo sasa Young Africans itaenda kucheza. Anazungumzia raundi ya kwanza ya michuano hii ya CAF Champions League dhidi ya Zesco United, na endapo itafanikiwa kuweza kuiondoa Zesco United kwa maana ya kwamba kwenye michezo miwili ya nyumbani pamoja na ule mchezo wa ugenini, kwa maana ya kwamba watafanikiwa sasa kutinga katika hatua ya makundi ya CAF Champions League. Lakini endapo Young Africans itashindwa kuweza kupata matokeo dhidi ya Zesco United kwenye michezo yote miwili, maana yake ni kwamba sasa huenda ikaangukia katika hatua nyingine ama kwenye michuano ya kombe la shirikisho, ama ikashiriki kwenye michuano ya shirikisho na si huko kwenye Champions Ligi. Kwa hiyo Young Africans bado wana kazi ya ziada baada ya kukipita kigingi cha Township Rollers. Sasa wanaenda kwenye kigingi kingine ambacho wanahitaji kuendelea kujituma zaidi ili kuendelea kupata matokeo ya ushindi, lakini pia kuendelea kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kushiriki katika michuano hiyo ya kimataifa. Wawakilishi pekee ambao mpaka sasa hivi wamebakia kwenye michuano hii ya kimataifa, naizungumzia CAF Champions League kule Azam Football Club kwenye shirikisho. Kwa hiyo dua zetu pamoja na heri zote tunatakiwa tuweze kuiombea ama tuweze kuziombea klabu hizi mbili ambazo zimeweza kufanikiwa kufika hatua hii mpaka sasa. Nipeleke pole zangu kwa wapenzi pamoja na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Unajua pale maeneo ya Msimbazi na Kariakoo leo pametulia, mjini pametulia kabisa, ni kelele na shangwe za Young Africans. Baki na sisi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuweza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati. Jumatatu iliyo njema.